Watu wenye ulemavu katika kaunti ya Isiolo na Kakamega watanufaika kupitia mradi mpya uitwao Jumuisha, unaolenga kupunguza unyanyapaa na kuwaunganisha na fursa muhimu za ajira na huduma. Mradi huu unatekelezwa kwa mashirika ya CBM na Nondo kwa kushirikiana na serikali za kaunti hizo. David Munyendo wa CBM amesema vijana wenye ulemavu wanapatiwa mafunzo na nafasi ya wanagenzi kupitia mpango wa wanagenzi jumuishi. Fatma Mohamed na Nondo ameongeza kuwa mdahalo zaidi ya 60 imepangwa Isiolo ili kuongeza mafunzo kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Lucy Kaburu wa Isiolo amepongeza mradi huu akisema utasaidia kuidhinisha sera ya ulemavu ya kaunti.
This project has several components to it. We'll be having dialogue forums, 60 of them in 3 years. The reason why we're having 60 dialogue forums is because we want the entire community in Isiolo, whether it is the persons with disabilities, whether it's the rest of the communities, we want them to be aware of the rights of persons with disabilities. We want the inclusion of persons with disabilities to be realized in this county. And we want this county at the end of this project to be the model county for disability inclusion.
Leo tunafurahia tuko kaunti ya Isiolo ili kuzindua kirasmi mradi ambao unaitwa Jumuisha Project ambao tunafadhili pamoja na shirika ambalo linaitwa Nondo, na huu mradi unalenga kuboresha maisha ya walemavu kupitia njia ambayo ni ya kuhamasisha wananchi ili waweze kuacha unyanyapaa ambao mara mingi inazuia walemavu kupata huduma kamili, ama kama ni watoto kuenda shule, ama mara mingi kama ni mijengo inawekwa zile barriers ambazo haziwezi kuwaruhusu kuingia ndani na kupata huduma.